Na ndio maana unaona sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wanaimba na suruali, wanaimba na suruali. Tunaona akina mama wachungaji wanaimba na suruali, lakini Biblia inasemaje katika mstari wa 5? Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye hayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, usikubali kuvaa suruali, ni machukizo kwa Bwana. Hakuna suruali ya mwanamke, suruali ni ya mwanaume tu. Unapovaa hivyo ni ishara ya kukubaliana na shetani kuupindua ulimwengu. Shetani ameugaragaza ulimwengu kanisani sasa hivi, ameugaragaza kanisa sasa hivi, wachungaji amewagaragaza sasa hivi, waimbaji amewagaragaza. Wamefanana kama watu wa mataifa, wamefanana kama waimba bongo flava. Tena waimbaji wa nyimbo za Injili ndio wameleta zinaa ndani ya kanisa, wameleta tamaa ndani ya kanisa. Sasa hivi wachungaji wanahubiri kwa mateso, viimbaji vimevalia suruali. Wewe msichana wa kike amevalia visuruali vimebana namna hii, anasema Yesu ni Bwana, lakini ukiangalia huku amevaa suruali imembana. Lazima unajikuta kanisa kuna mwingiliano wa uzinzi. Rafiki yangu, Yesu anatoa wito, wewe mwanamke, usikubali hii milango ya shetani iliyojificha. Yesu anakuita ufanye matengenezo yako. Lakini kwenye mstari mwingine inazungumza katika Timotheo, tunaenda tena katika fungu jingine ambalo bado Biblia inazungumza na mwanamke katika nyakati hizi tulizo nazo juu ya mapambo ya kishetani ambayo tayari yameingia ndani. Watu wengi wameniuliza sana maswali haya, na ndio maana nimeamua kuja na hili somo katika mlipuko wa Injili, kipindi kinaitwa Nuru katika Giza. Vipi katika Timotheo? Timotheo inasemaje? Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa 9. Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa 9 inasemaje? Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake na wanaoukili uchaji wa Mungu. Sikiliza rafiki yangu, Biblia inasemaje hapa? Kuanzia mstari wa 9 anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri na pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Sikiliza nikwambie, Biblia inazungumza juu ya mavazi. Anasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri, ajipambe, avae mavazi na kujipamba. Sikiliza, ajistiri. Mwanamke lazima ujistiri, sio kuvaa nguo za kukubana, sio kuvaa vimini, sio kuvaa suruali. Suruali ni mlango wa shetani kwa mwanamke, ni mlango ambao shetani alijadili, kama nilivyokuambia, alijadili kwenye kile kitengo cha Kifrimason, kitengo kinaitwa fashion. Moja ya ajenda ilikuwa ni kumkamata mwanamke ambaye anaitwa jeshi kubwa kwa ajili ya kuligeuza kanisa. Kumbuka, mwanamke ndani ya kanisa ni kama jeshi kubwa la kuleta, la kusababisha watu wamwone Mungu ndani ya kanisa. Na kanisa limetawaliwa na wanawake, na shetani amediri na wanawake kuliko wanaume ndani ya kanisa, kwa sababu hata kile kipindi Yesu anakuja duniani, watu waliomsaidia Yesu kuifanya kazi walikuwa ni wanawake, na duniani hapa wanawake ni wengi sana, na shetani amewatumia wanawake hao kuweza kuligeuza kanisa na kuibadilisha dunia. Kwa hiyo katika kitengo chake cha Kifrimason, ambapo ndani ya Freemason kuna kitengo kinaitwa fashion, na hiki kitengo nitaendelea kukifafanua sana huko mbele ya safari. Kitengo hiki kimezalisha uangamivu Wa ulimwengu. Kitengo hiki kimezalisha mapinduzi ya kanisa. Kanisa limepinduliwa na kitengo hiki kwa kasi kubwa, na kitengo hiki kinaendelea kubadilisha kanisa. Wewe ambaye unanitazama Nuru Katika Giza katika kipindi hiki, nataka nikwambie uchukue hatua katika nyakati za mwisho. Usimame, usiruhusu mke wako avae suruali. Suruali ni mpango wa shetani kuipindua dunia, kulipindua kanisa, na ndiyo maana alianzia duniani kule Ulaya na anawatumia. Sikiliza, hiki kitengo cha Freemason ndani yake, maana yake ni kwamba ukizungumza Freemason umezungumza pia pesa, fedha. Sasa ina maana kuna watu wanamuziki katika dunia ambapo hao wanamuziki ambao wamechukuliwa katika vitengo hivi kwa ajili ya kuintroduce hizi fashion, hii mitindo mbalimbali, kwa sababu hawa wanamuziki wakubwa wa kidunia wanapotoa nyimbo zao wakiwa wameshiriki kwa kuvaa yale mavazi ili kuintroduce kwa jamii. Sasa wewe ambaye unatazama tu nyimbo na unaona video, unaona kama unavutiwa na yale mavazi, kumbe unajua ni nyimbo inatangazwa, lakini pia na mavazi yale ili kusudi uvae. Ukitazama sasa hivi hayo mavazi, huwezi kujiuliza tu wewe mwenyewe kwa akili yako moja kwa moja, toka lini kanisa watu waliokoka wanavaa suruali? Maana yake hii ni mitindo imezalishwa na shetani, imezalishwa na shetani kupitia wanamuziki ambao wamewasajili katika vitengo hivyo, anawalipa mamilioni, kwa sababu shetani katika kitengo cha Freemason ana pesa, ana utajiri mkononi mwake. Kwa hiyo anamuita msanii, anamuita mwanamuziki wa kidunia. Wapo wakina Rihanna, wapo wanamuziki wengi, wapo wakina Jay-Z, wapo watu wengi wakina Rihanna, wapo wengi ambao wanatumika kwa ajili ya kutambulisha mitindo hii, na hii mitindo watu wameiiga kupitia TV. Nitakuelezea vizuri habari ya siri hizi. Kwa hiyo watu wengi wameona mitindo hiyo imeanza kuzagaa, na sasa hivi tayari unakuta wahudumu anasema ya kwamba katika nyakati hizo mambo yataingia kwa siri ndani ya kanisa. Tazama sasa hivi nimeona makanisa fulani wahudumu wa kike wamevaa suruali, mashemasi wamevaa suruali, wanaoshiriki watu kuwaombea, wanapoombea watu wanaanguka mapepo, wanaenda kuwashika ili kusudi wasidondoke, kuwasaidia katika ile ibada. Tazama nikwambie kwamba ni washiriki wa nini? Wamevaa suruali. Sikiliza, hiki kitengo kimekuja kwa ajili ya kupindua dunia, kupindua dunia. Lakini Biblia inasema katika Timotheo, anasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Angalia sasa hivi watu hawajistiri, watu wanadhania wanaenda na wakati, lakini Biblia inasema mwanamke wewe usitumike kama sehemu ya kushiriki na shetani kuipindua dunia na kupindua kanisa.